Bwana Yesu asifiwe. Naomba niweze kufundisha somo moja zuri ili tuweze kujua faida za kumtunza Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, kwa sababu Roho Mtakatifu ana mambo mengi sana mazuri, mambo ambayo ukidumu katika Kristo na ukatunza yale mafuta ya Roho Mtakatifu utapata matunda. Kama nilivyosema, kutunza wokovu kwa gharama yoyote ile mpaka udumu kwa muda wa kutosha au muda mrefu, utapata matunda tu, haina mashaka yoyote, utapata matunda. Lakini pia ukiweza kudumisha mahusiano yako na Roho Mtakatifu na ukatunza mafuta yake na nguvu zake, ukatunza yale mafuta matakatifu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, ukatunza Roho ya Mungu maishani mwako, na roho hii ni takatifu sana, haina michanganyo, haina dhambi, haina maasi, ni roho ya utakatifu. Kitakachokupata kimeandikwa kitabu cha Isaya 61, kitabu cha Isaya sura ya 61, na hii ni kwa watakatifu wote na ni kwa watu wote wapendao kuja kwa Bwana. Ukimtunza Roho Mtakatifu, ukitunza mafuta yake katika maisha yako, nini ambacho kitatokea? Isaya 61, tapitia tu kwa muktasari uweze kuelewa faida iliyopo katika kutunza nguvu za Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Anasema Roho ya Bwana ii juu yangu, na kama nilivyokuambia, wokovu tunautunza kwa muda ili tupate matunda, na pia Roho Mtakatifu akishakaa juu yetu, kuna vitu vinafanyika muda huo huo na kuna vingine vinaendelea kufanyika kadiri tutakavyodumisha mahusiano na yeye na utunze kila ambacho ametaka kiwe kwenye maisha yako. Anasema Isaya 61 mstari wa kwanza, the Spirit of the Lord is God is upon me, Roho ya Bwana Mungu juu yangu, because the Lord has anointed and qualified me to preach the gospel of good tidings to the meek. Kwa maana Bwana amenipaka mafuta, na si kunipaka mafuta tu, amenifanya nihitimu kuihubiri Injili, habari njema kwa wanyenyekevu. Kwa hivyo tunaona kitu cha kwanza ambacho ukitunza Roho Mtakatifu ni sawa na kusema umetunza mafuta ya Bwana, umetunza mafuta ya Mungu, maana Roho Mtakatifu ndio mafuta ya Mungu wetu, mafuta ya Bwana. Na kupitia kutunza yale mafuta utahitimu katika kuwa mtu wa kuhubiri Injili. Unajua watu wengi hawahubiri Injili, wameokoka wanaenda mbinguni, lakini hawahubiri Injili kabisa kwa namna yoyote. Ni kwa matendo, kwa kuambia watu hawawezi. Ni kwa sababu kuna kitu wanapungua, hawajahitimu kwenye eneo la kuhubiri Injili. Na kumbuka watu wote ambao Yesu alikutana nao, walipoachana naye tu walienda kusema kile walichokiona. Walienda kusema tumefunguliwa, ameniambia mambo yangu yote, yule mwanamke Msamaria aliniambia mambo yangu yote bila mimi kumwambia, huyu ni nabii wa Bwana, huyu ni mtu wa Mungu. Kwa nini watu walitoka wakaenda kusema? Ilikuwa ni kuhubiri Injili. Sasa leo itashangaza wewe umekuja kwa Yesu alafu unasubiri tu kwenda mbinguni. Hauna hata mtu wa kuambia fuata hii njia. Hauna hata huyu mtu wa kumwambia Bwana tunaokoka. Hii ni tabia inaonyesha kwamba huyu mtu kuna kitu anapungua. Kwa sababu kama una kila kitu kinachohusiana na Mungu na umepakwa mafuta ya Mungu, cha kwanza unahitimu kwenye kuhubiri nini? Injili. Unaweza sikia? Unakutana na watu wanaongea nayo kwenye simu, wanakuwa wamepinda, lakini huwezi kuwarekebisha, kuwaambia sio hapa tunapita, tunapita hapa. Ina maana wewe unashindwa kuihubiri Injili, shida ni mafuta. Kwa hivyo mtu akitunza mafuta ya Roho Mtakatifu ataihubiri Injili kwa wanyenyekevu na hata maskini, the poor. Anaposema maskini hana maana tu ya maskini wa mwili, sawa?
Maskini wengi hupokea Injili. Watu wakishafika kwenye umaskini, ukimwambia Yesu anaokoa ataamini tu. Ukimwambia ukija kwa Yesu utapata uponyaji atakuja tu, kwa sababu hana chochote. Lakini pia kuna umaskini wa roho, watu ambao wana haja, wana nia, wanaona kwamba hatuna chochote, tumepungukiwa sana, tunamhitaji Mungu. Hawa wanaitwa nani? Maskini. Kwa hivyo unaweza kupata pia, unaweza kuwahubiri maskini kwa sababu ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unaona ni vizuri sana kutunza roho ya Mungu juu yako. Mambo ya kufarakana na Mungu, kumtenda Mungu dhambi, kuishi uasi, kuangalia vitu visivyopendeza, maugomvi, vita, hasira nyingi, chuki, mambo ya maneno maneno, faraka faraka. Hivyo vitu vyote vinafanya mafuta yaondoke au yasifanye kazi katika maisha yako. Kwa hivyo tunza, anasema kwamba na kuwahubiri pia wale walio teswa, walioonewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuwahubiri watu walioonewa, tunza mafuta ya Mungu katika maisha yako. Watu walioonewa ni wengi tu, hatuwezi kuwataja wote tukamaliza. Utaweza kuwahubiri Injili, they are afflicted. Anasema he has sent me to bind up and heal the broken hearted. Kuna watu ambayo mioyo yao imevunjika. Watu wanakuja katika nyumba ya Mungu, mioyo yao iko ovyo ovyo kabisa, au hata sio kanisani tu. Unajua watu wengi wanajua wanahubiri watu wakishafika kanisani. Ukiwa natembea huku na kule na kule, mimi nakutana na watu wanataka kazi. Mimi nawaambia kazi sio shida. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni Yesu, mpokeeni Yesu apate kuwatengeneza, alafu kazi mtazipata tu. Kwa sababu kazi sio shida. Unaweza ukatembea mjini ukapata kazi, lakini shida ni kwamba moyo wako uko sawa. Unaweza kupata kazi lakini usikae, kwa sababu moyo umeharibika, broken hearted. Kwa hivyo kuna watu ambao mioyo yao imevunjika. Ukiwa na roho ya Mungu na mafuta ya Mungu yako juu yako, utaweza kuwaponya watu ambao mioyo yao imevunjika, wamekata tamaa, wamechoka, mioyo yao imejeruhiwa. Anasema to proclaim liberty to the physical, proclaim liberty, kuwatangazia uhuru mateka. Kumbuka kuna mateka wa kimwili physical na spiritual, kuna mateka wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama binti aliyekuja hapa juzi, yeye anasema alikuwa anaota analala na mwanaume, na huyo mwanaume amevaa sura ya mpenzi wake ambaye anatarajia waje kukaa naye. Unaona vitu kama hivyo. Sura ile ile ya mtu ambaye wanakuwa naye katika mahusiano ndio sura inakuja kulala naye kwenye usingizi. Sasa mimi nikajua hapa kuna ufalme wa giza unamchezea. Nilipoomba ile roho ikatoka, nikavunja ile agano, ile ndoa ya kipepo, akaishiwa nguvu, akawa amekaa hapo muda mrefu ili arudishe nguvu ya kawaida, kwa sababu kuna lile pepo lilikuwa limemteka na limemnasa kweli kweli. Kwa hivyo natakiwa utumie mafuta hayo ukishapewa, unatumia kwa ajili ya kufungua waliofungwa kiroho na kimwili. Kwa hivyo kama una mafuta ya Roho Mtakatifu, nisikilize vizuri, sio fashion ya kunena kwa lugha, sio fashion ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamechukua Roho Mtakatifu kama fashion ya kuishi vizuri tu uende mbinguni. Mafuta yameletwa kwa sababu ya kazi. Hata kwenye gari tunaweka mafuta kwa sababu ya gari kuendeshwa, na gari linaendeshwa ili lipate faida ya kubeba watu na kufanya kazi nyingine, si ndio? Likuwaishe safarini kama unakwenda mjini. Sasa leo watu wamechukua Roho Mtakatifu kama fashion ya kunena kwa lugha, si kufanya nini. Hapana, Roho Mtakatifu hajaletwa kwa sababu ya hilo. Yupo kwa sababu ya kutusaidia, kutupa sisi uwezo wa kiroho wa kufungua waliofungwa katika mwili na katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maisha yako lazima yasome. Roho Mtakatifu sio kulia na kuomboleza, sio kunena kwa lugha na kuomba kwa muda mrefu. Roho Mtakatifu ana kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kutana na watu wape msaada. Kama huwapi watu msaada, sasa wewe usituambie habari ya Roho Mtakatifu. Anasema and the opening of the prison. Unaona, kuna magereza ya kiroho na magereza ya kimwili pia. Watu wamefungwa kwenye magereza, unakutana na mtu amefungwa, anasema haoni kila kitu kila kitu hakiendi maishani mwake, anapata shida, haoni kama anaweza kuendelea na maisha, mambo hayaendi. Huyu mtu anataka msaada, na hii ni gereza hili. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuambia kuna mapepo yanamchezea usiku na mchana halali. Anakuambia mimi sitaki kufanya uasherati, lakini najikuta kila siku nafanya uasherati. Hii ina maana kwamba yuko gerezani. Sasa kama wewe umeokoka alafu huwezi kutoa watu gerezani, ni upungufu wa mafuta sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au unakuta unasoma umeokoka na wewe uko gerezani pia. Au wewe gereza hilo hilo alafu unataka pia uwasaidie watu wengine. Hapana. Gereza inafunguliwa na watu wenye nguvu za Roho Mtakatifu, mafuta ya Bwana mwenyewe. Kwa hivyo ikiwa Unataka kuwasaidia watu, ni kitengo ambacho kinaeleweka. Ukiwa na Roho Mtakatifu na mafuta yake utafungua magereza. Ni magereza ya kiroho au magereza ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Hii somo nalifundisha ili ujipime. Naomba Roho Mtakatifu asiwe fashion kwenye maisha yako. Amen. Wewe fikiria muda wote tu wewe unajiombea tu na maisha yako na familia yako na kila kitu chako. Hujawahi kumsaidia hata mtu mmoja, hata kumweleza tu, hata ndugu zako tu, hata watu wanaokupigia simu, yaani huna muda na watu uwasaidie. Hiyo roho ni aina gani? Kama Roho Mtakatifu yuko kwetu, sisi tunatengenezwa kama funguo za magereza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaandaliwa kuwa funguo za magereza. Jiulize umesaidia watu wangapi? Najua tunaenda mbinguni. Hongereni sana safari yenu. Najua tunaenda uzimani. Lakini tunasaidia watu wangapi? Jiulize ni watu wangapi wamekuja kwako ukawapa msaada wa kiroho kama kweli Roho wa Mungu uliye naye. Roho wa Mungu akiwa juu yetu tunakuwa msaada kwa watu. Anasema and of the eyes of who are bound. Tunasema tunafungua pia macho ya watu waliofungwa. Unajua kuna watu wamefungwa na macho yao hayaoni wamefungwa. Ndio ukisikia imeandikwa of the eyes to those who are bound. Kufungua macho kwa waliofungwa. Eti kuna watu wamefungwa na hawaoni wamefungwa. Na nikueleza hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi unajua kuna watu ambao wana tatizo lakini hawaoni wana tatizo. Unaelewa hivyo? Eh? Yaani mtu ana tatizo lakini haoni ana tatizo. Ni kwa sababu haoni. Na wewe ukimwangalia sasa huyu mtu ana shida. Haoni kabisa. Shida sio yeye, macho ndio hayaoni. Sasa wewe unatakiwa uende umfungue, na unamfungua vipi? Ukiwa na haya mafuta utapewa nini cha kumwambia? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni cha kwanza. Nini cha ujumbe gani? Na wakati mwingine Mungu anaweza kuelekeza, muwekee mikono macho yafunguke. Ukishamwekea mikono ile roho inatoka. Ah, nasikia tofauti. Maana yake anaanza kuona sasa. Roho yake inaanza kuona. Hivi kumbe nilikuwa nimefungwa. Ndio maana nilikuwa silali. Yaani lakini wakati unaongea naye hajui chochote kwa sababu macho yake yamefungwa. Watu wanakuja kanisani, watu wanatembea kwa barabarani, watu wanaishi maisha yamesongamana, lakini wao hawaoni yamesongamana. Ila wewe ndio unaona. Kwa hivyo ukiwa na Roho wa Mungu unaweza kuona watu wamefungwa na uwasaidie kufungua macho yao ili waone ufungwa wao. Wakishaona ufungwa wao ndio watahitaji kufunguliwa. Kumbuka hapa hajasema uwafungue kwanza. Amesema uwafungue macho watu waliofungwa. Ina maana unapofungua macho wataweza kuona tumefungwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Unakwenda kwa mhubiri unamueleza story ya familia yenu yote. Ukishamaliza kueleza anakuambia shida ni hii. Ina maana yeye anaona shida ni hii, sio hii unayotaja. Shida ilianzia hapa, liko hivi na hivi. Sasa unapomueleza anafunguka macho. Ah, kwa hivyo mtumishi wa Mungu, nifanye nini? Ah, sasa anza kufanya 1, 2, 3, ishi hivi, fanya hivi. Unamwambia hivyo ili apate kukiishi kila ambacho nakisema kutoka kwa Bwana, apate kufunguliwa. Kwa hivyo ukiwa una mafuta ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe, utafungua watu macho yao. Wamefungwa ila hawaoni. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana na mtu anavuta sigara alafu unamwambia, anakuambia kwani sigara ni dhambi? Kwani sigara ni kosa? Sigara iko sawa. Sasa unamuuliza wewe, unakuwa mkali kiasi hiki? Haoni? Wewe usishangae. Huyu mtu haoni. Unanielewa kweli? Moshi hana windpipe, hakuna mahali pa kutolea moshi kwenye mwili wake, haijaundwa. Moshi ukiingia unakaa. Hakuna mahali imesema kwamba imetobolewa hapa moshi unatoka. Unamwambia wewe, unajua kwamba utakuja kufa kwa saratani. Anakuambia acha mambo ya kipumbavu bana. Tena utoke hapo usinisumbue. Si kwamba ana shida kubwa, haoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata ukimweleza tulizika ndugu watano kwa saratani kwa sababu ya sigara, hawezi kukuelewa bado. Shida sio maelezo yako. Shida ni mpaka umfungue nini? Macho. Haleluya. Na unamfungua macho kwa nini? Yaani Roho Mtakatifu atakusaidia, atakupa nyenzo, mbinu ya kumfungua huyu mtu macho, kwa sababu yeye Roho Mtakatifu anachokifanya, nisiseme hapa moja kwa moja utamwambia hivi afunguke, hapana. Watu wametofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atakupa funguo za huyo mtu kwamba sasa funguo hizi tumia kufungua macho yake, mwambie hivi, mwelekeze hivi. Unakuta mtu anafanya nini? Anafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema to proclaim the acceptable year of the Lord, the year of his favor. Kuna wakati Bwana anakuwa amesema huu ni mwaka wa watu kubarikiwa au mwaka wa kibali. Sikatai mafundisho ya namna hiyo. Kuna wakati Mungu anaamuru kwamba huu ni wakati wa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wa kibali watu wengine hawaoni. Wewe ndio unatakiwa usimame tena. Sikiliza, Roho Mtakatifu anakutumia wewe uende uwaambie watu kwamba mnajua huu ni mwaka wa kibali. Watakaoamini wanabarikiwa mwaka huo.
Lakini wasioamini hawatabarikiwa kwa sababu hawajaona. Ina maana wewe ndio unaelewa huu ni mwaka wa Bwana wa kukubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwaka unakuja tu kwenye taifa, unakuwa tu ni mwaka wa kubarikiwa. Nikupe mfano. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu watu wamelima mpunga. Sawa eh? Na watu wamevuna sana mpunga. Na serikali ilianza kutangaza kutakuwa na mvua nyingi, kutakuwa na mvua nyingi. Watu wakasema serikali huwa inaongea tu. Hata mvua zikachelewa kuanza kunyesha. Na watu wengine wakulima wakakaa. Sasa hivi wataanza kununua mchele kila siku. Lakini kuna watu wamevuna. Na serikali ilitangaza ilikuwa ni mwaka wa Bwana, watu kubarikiwa kwenye kuvuna mpunga. Lakini watu hawakusema. Na kuna wengine wakasema jamani, wa manabii nao wakainuka wakasema Mungu amesema mvua itanyesha nyingi, mvune, mpande, mtunze kwenye gala. Baada ya hapa kutakuwa na kiangazi sana. Sasa kuna watu wengine kiangazi kija watakuwa wananunua sasa hivi watanunua kwenye kiangazi. Kwa sababu hawakushtuka, kwa sababu hawajui. Kwa hivyo kuna wakati Mungu anakutumia wewe kuambia watu huu ni mwaka wenu wa kibali. Ni watu binafsi, ni kanisa, ni taifa. Bwana Yesu asifiwe. Hata Israeli Mungu aliwaambia kupitia manabii, sasa mtatoka utumwani. Umeelewa? Sasa mtaingia na sasa mtatoka. Wakati wa kutoka ni wakati wa kibali. Na mtu binafsi pia Mungu anaweza kumwambia mtu, mwambie kijana, sasa Mungu amekusikia. Hiyo ni sawa, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuseme tu Roho Mtakatifu funua mabaya, umezini, umefanyaje? Hata mambo mema. Tukikaa na Mungu, Mungu anaweza kusema mambo mema pia. Haleluya. Lakini isiwe desturi ya kila siku. Anaweza kusema kwa sababu kibali hakiji kila siku, kinakuja kwa wakati. Alafu kinakuwa ndio kibali cha mtu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana kweli? Kwa hivyo ni lazima uelewe kwamba kumtunza Roho Mtakatifu ni faida kubwa sana, kwa sababu itaweza kufanya watangazie watu mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Alafu pia the day of vengeance of our God to comfort the day of vengeance of our God. Kuna mambo matatu hapa. Kuna mwaka wa kibali cha Bwana unaweza ukautangaza, lakini pia mwaka siku ya kisasi cha Bwana. Siku ya kwanza kisasi cha Bwana ni siku ya Bwana. Haleluya. Ambaye atakuja kuhukumu mataifa yote na kupigana na mataifa ambayo hawakuiamini injili hii na waliopigana kinyume na Israeli. Lakini pia kuna siku ya ghadhabu ya Bwana, wakati wowote ambapo watu wamekwenda kinyume naye na hawageuki, hawatubu, hawarejei, hawanyenyekei, hawashuki. Na hii inatokea katika maisha binafsi, kanisa na taifa. Haleluya. Unaweza sifiwe. Unaweza kusema mwaka huu Mungu atalipiza kisasi kwa sababu ya swala la uchinjaji wa albino. Mimi nakumbuka wakati Mungu amenituma na ujumbe huo mpaka leo aliniambia niambie taifa hili wanapoendelea kuchinja albino, nitakapohukumu taifa hili hakuna taifa litasimama mbele yenu tena. Mtakuja kuharibiwa kweli kwa sababu ya kuchinja maalbino. Na ujumbe kwenye ujumbe wa taifa la Tanzania. Kwa hivyo Mungu pia anasema wakati utafika na siku imeandaliwa. Tuchinje tuchinje na kutoa viungo, lakini siku itafika hakuna mtu alipewa uwezo wa kutoa uhai wa mwingine, hata kama ni imani haipo. Kwa hivyo Mungu ameshasema kwamba wakati utafika hukumu ya taifa hili hata Rwanda na Burundi hawatafikia. Unanisikia vizuri? Kwa sababu ya vitu vya namna hii. Kwa hivyo Mungu anakuambia ili uende uambie kwamba sawa, lakini muelewe kuna kitu atawafanyia kama hamtarekebika. Mwaka wa Bwana pia wa nini hasira au nini kisasi cha Bwana unatangazwa pia. Ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza kuwa kwenye familia yenu. Sawa sawa. Kuna mambo wanayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo haya wanayafanya kwenye familia yamekuwepo siku nyingi. Wanaoana watu wa damu moja, hawaelewi na wanaendelea kufanya. Sasa ikafika mahali Mungu akasema, sasa hii tabia imeendeleza muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi sasa Mungu atumie mtu kusema, sasa hii mmeifanya ni ya mwisho. Unasikia tu Mungu atakwambia waambie hii walioifanya ni ya mwisho, sasa nitakuja kuwapiga. Kwa hivyo lazima watu watunze Roho Mtakatifu, kwa sababu kwa namna hiyo pia watu wakipigwa na wengine wakaona watu wamepigwa watatubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima watu watunze Roho Mtakatifu kwenye maisha yao, kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye taifa, kwenye kanisa la Mungu. Unaweza kukuta unazini tu, unafanya tu uasherati kanisani, kwenye kwaya, kwenye nini, alafu watu wanasema kanisa la Bwana hakuna shida. Ukimgusa mtu usiniseme, vitu kama hivyo. Lakini Mungu anaweza kumuinua dada mmoja, kaka mmoja, mtumishi wa Mungu katika kanisa hilo, nabii wa Bwana akasema, Bwana ameona uchafu wenu, sasa mjue atawapiga. Sasa hiyo ni njia ya Mungu pia kusaidia mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni lazima utunze Roho Mtakatifu ili utumiwe na Bwana. Yaani maana yake umtunze. Sio siku moja umeachana naye mara umerudi, mara umetubu, mara umegeuka. Sasa Roho Mtakatifu atafanya kazi lini? Bwana Yesu asifiwe. Mara umeacha imani, mara umerudi, mara umefanyaje? Inatakiwa ukae na Roho Mtakatifu akutumie kweli katika hizi nyakati. Na Utangaze vitu vya namna hii. To comfort all who mourn. Bwana anaweza kuagiza kwa nguvu za Roho Mtakatifu, hebu wafariji watu ambao wanalia. Kuna wajane wanalia, kuna maskini wanalia, kuna watu wametapeliwa na manabii wanalia, kuna watu wamedhulumiwa ardhi zao wanalia, kuna watu ambao maisha yamekuwa ni magumu wanalia, kuna watu ambao mayatima wanalia. Watu wapo wengi sana ambao wanaomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanatakiwa wafarijiwe. Nani atawafariji kama hakuna mtu mwenye mafuta ya kufariji? So unajua kwenye Biblia, kwenye Agano Jipya kulikuwa na mtu anaitwa Barnaba. Bwana Yesu asifiwe. Sio Barabas, Barnaba. Sawa? Alikuwa mwana wa himizo, mwana wa kutia nguvu. Kila alipotumwa na Paulo kwenda mahali au na mitume kwenda kufanya huduma mahali, watu walitiwa moyo, watu walisikia ahueni, kwa sababu jina lake tu linatafasiri kwamba ni mtu wa kutia moyo, wa kutia nguvu. Kwa hivyo kila kama kundi lilisikika kuwa dhaifu, walimwambia tu Barnaba, nenda. Akafika kule akianza kuongea, kila mtu anapona. Na hawezi kushawishi upone, ila mafuta ndiyo yanafanya tu upone. Akishaanza kuongea unasikia safi kabisa, mambo ni mazuri. Tulipokuwa tunakwenda kufanya mitihani ipo siku za nyuma shuleni, ikifikia karibu wakati wa mitihani, walimu waliwajua watu wanaitwa motivational speakers, watu wa fulani. Akianza tu kuongea, namna anavyoongea, hata kama unahisi kufeli mtihani, utataka kuupita. Wale watu walikuwa wanaandaliwa kabisa, na mimi ndio na shuleni walikuwa wanawaleta wakati kuna karibia mitihani ya kitaifa. Sijui kama huko kwenu wanafanya, wanawaleta watu, na wale watu ni kama tu umlete kama PLO Lumumba, sawa? Ukimleta tu mahali akianza kuongea, yani hata watu wasiotaka kusikia wanachukua kalamu na karatasi wanakaa, na kuna vitu wanavipata. Amepakwa mafuta huyo mtu, na huyo mtu anamjua Mungu wa taifa. Kwa hivyo anakuwa anaongea vitu fulani na ikishaingia ndani ya watu wanaenda kufanya mageuzi wanapoenda. Kila mtu atakwenda kufanya mageuzi hata kama hataki. Kwa sababu ni mafuta, sio maneno tu, ni kitu kinakuja. Kwa hivyo wale watu walikuwa wakija wanaanza kutuambia namna ya kufanikiwa, wanatoa mifano, yani anaeleza vitu mpaka unasikia hakuna kufeli mtihani. Na ni kweli kuna watu watapita mtihani kwa sababu kuna mtu kaongea hapa. Haleluya. Hata wale ambao walikuwa wanasema hawatafanya mtihani watatoroka siku ya mtihani, wanakuja kufanya mtihani kwa sababu wameleta mtu ambaye anaweza akawafariji watu. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuwa pengine hawapiti mtihani vizuri, anawatia moyo namna ya kusoma safari ya mwisho hapo wiki moja, na wanaleta watu kama kabla kama wiki tatu hivi nne kabla ya mtihani, kama mwezi kabla. Kwa hivyo unakuta ndani ya muda huo mtu amejipanga upya, unashangaa alikuwa apate D amepata C. Kwa nini? Huyu mtu ameletewa mtu ambaye anaweza kufariji. Kwa hivyo kanisa pia na mataifa yanahitaji watu wa kufariji. Kuna watu wamenyang'anywa mali zao, sawa sawa. Anaweza asifiwe. Kuna watu wamenyang'anywa waume wake, watoto. Kuna vitu vimefanyika. Kuna watu wameuawa bila sababu. Kuna watu wamefungwa gerezani bila sababu. Huwezi kukutana naye unaanza kumwambia uokoke kwanza. Unamfariji kwanza kwa sababu mtu amefungwa, hujui kwa nini amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna faraja zinatakiwa ziwepo watu wanapotunza mafuta ya Roho Mtakatifu. Na ndio wanasema utunze mafuta tena muda wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi vitu sio vya siku moja tu kwamba ameshuka leo kesho naanza kufanya hivi. Unatakiwa mtunze Roho Mtakatifu akae. Yale mafuta Roho huwa inakaa, inatengeneza makao. Unasikia amesema na Roho Mtakatifu atafanya makao ndani yenu. Umenielewa kweli? Kwa hivyo Roho Mtakatifu anafanya makao, mafuta hufanya makao. Nguvu za Mungu huwa zinafanya makao kwetu, haziji tu ghafla alafu zikishatengeneza yale makao ndani yetu, unaanza kuona sasa udhihirisho wa vile vitu ambavyo alivileta ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema mstari wa 3, to grant consolation and joy to those who mourn in Zion. Kuna watu katika Sayuni wamo ndani ya imani, wamo ndani ya wokovu, wamo ndani ya Mungu huyu, lakini wanaonekana kama wamekosa furaha. Unanielewa vizuri? Hawana furaha ya wokovu, ni kama wamekuja jeshini. Anasema kuna wengine wanahitaji kufarijiwa na wanaomboleza wakiwa ndani ya Sayuni. Wamekuja watoto wao wameuawa na wamekuja kwa Mungu. Unaelewa vizuri? Unaweza sikia? Akitoka kwenye maombi huenda hajamaliza na faraja yake mpaka akae na watu watakaomwambia mama ni salama. Akisikia tu ni salama anapona. Umenielewa kweli? Lakini akimaliza ibada alafu akaenda peke yake hajaambiwa salama, bado ataenda kulia huko anakaenda. Inabidi mtu atokee amwambie mama ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimemwona mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anaponya watu kwa namna hiyo. Mama anakuja analia, mtu analia, nyumbani kule kuna mgonjwa, nisaidie. Mtumishi wa Mungu niombee sana.
Hamjamleta hapa, hata hatuwezi kumbeba, hawezi kubebwa yule. Yaani wanaanza kulia, hata hajamaliza wanaanza kulia, wanaongea wanalia. Sasa inabidi awaambie tu ni salama, it is well. Wakirudi nyumbani mgonjwa amepona. Hii inaitwa faraja. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje utumiwe na Mungu kwa style hiyo? Tatizo la siku hizi unatoka kwenye wokovu haraka haraka. Unatoka unarudi, unatoka unarudi. Sasa miaka 20 utabaki pale. Inatakiwa ukae kwenye wokovu, dumu na mafuta uyatunze. Vitu ambavyo hupoteza mafuta uviepuke vyote. Utokutii itaondoa mafuta. Zinaa itaondoa mafuta. Uongo utaondoa mafuta. Kila aina ya uasi. Unaweza kuangalia movie ukapoteza mafuta. Unaweza ukaishi maisha fulani ya hasira, ghadhabu, maneno mengi, vurugu vurugu, faraka faraka, inaleta kuondoa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapofanya vitu ambavyo vinamkorofisha Mungu, hivi vitu hutaviishi kwa sababu mafuta haya yanatunzwa na yanafanya kazi kwa namna hiyo. Hapa anasema to grant consolation, joy, humor, to give them an ornament, a garland or diadem, a diadem of beauty instead of ashes. Nasema uweze kuwapa hao watu mavazi au pambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wape pambo la uzuri badala ya majivu. Watu wakiomboleza kule Zayuni, kule Israeli zamani walikuwa wanajipaka majivu. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kama bikira amebakwa mahali, akapoteza ubikira wake, anajipaka majivu alafu anaomboleza kwa style fulani. Kama mwanamke amebakwa wanafanya hivyo. Kama pengine kuna mtu amekufa walikuwa wanaomboleza tofauti na maombolezo ya mtu aliyetendewa uhaini. Mtu amepigwa akauawa pasipo sababu, kulikuwa na ombolezo lake. Kwa hivyo kuna watu wanaweza kuja katika nyumba ya Mungu lakini wamekuja wanaomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hata hivyo watu wengine hutoka makanisani kwa sababu hawakufarijiwa walipoenda wakiomboleza. Hiyo ni kawaida sana kwa kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda hawakunifariji, mimi nimeondoka. Na ukimfuatilia hawezi kukuambia kwamba sikufarijiwa. Bwana Yesu asifiwe. Alifiwa na hakufarijiwa, alafu anaondoka kimya. Kwa hiyo huwezi kujua tu kwamba mtu hakufarijiwa, ila mpaka si mbele ya safari ndio utakuja kushtuka. Hivi hatukumfariji fulani, na hatukuwa naye karibu kwa sababu ya hili, basi itakuwa ni sababu moja wapo. Na ni kweli kwenye daftari hiyo sababu ipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pia watu wanataka kuja wakija wakiwa katika uharibifu, sio wote. Umesikia inavyosema? Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu anatakiwa kufarijiwa, kuna watu wanatakiwa waonywe. Muda huo ambao unafariji wengine, wengine wanaonywa. Kwa hivyo sio kila wakati unafariji watu, na kila mtu ana msimu wake, na watu huja pia na mfumo tofauti. Kuna wengine wamekuja wanaomboleza, wape wewe vazi la furaha, sawa, na kufarijiwa badala ya majivu. The oil of joy instead of mourning, wapewe mafuta ya furaha badala ya maombolezo. The garment expressing of praise, wapewe vazi la sifa, Badala ya roho nzito. Kuna watu wana roho nzito, ukimwambia aombe anasema Baba kwa jina, analala. Hiyo ni roho nzito. Haujaona ukilala unaanza kuota hapo umekaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuona maruerue uko. Hii ni roho nzito. Haujaona unaanza kuomba unalala tu. Hii inaitwa roho nzito. Haujaona ukija kanisani kuomba unasema leo nimewahi, ukikaa hapo tu unasikia hauna nguvu za kuomba. Hii ni roho nzito. Na hii roho nzito hutengenezwa na vitu viwili. Ni wewe mwenyewe umechoka au ni ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mpaka useme Mungu nataka roho ya wepesi. Na ukishasema roho ya wepesi, Roho Mtakatifu anakupa roho ya sifa. Utaanza kusikia unasifu Mungu. Ukianza kumsifu ile hali inatoweka. Na dawa mojawapo ya kuondoa roho ya uzito ni kuweka sifa pamoja. Ukiweka tu sifa, kila kitu kinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza kuta watu wameyoyoma kabisa, ukiweka nyimbo za kuabudu muanze kuabudu na kuruka na kupiga makofi na nini na kusifu, watu wote wanachangamka, wanaondoka kwenye hiyo hali kwa sababu wamekuwa na roho nzito. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaweza kupa mafuta hayo, neema ya kuondoa roho nzito kwa watu au kwako mwenyewe. Na hii hasa tuseme watu kwa sababu ni huduma ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu anakuja kwa kwanza, nimeshachoka na ndoa. Kuna namna unamchangamsha, unaongea naye mpaka anatoka kwenye hali hiyo. Mimi sasa nitaendelea na ndoa yangu, sitamwacha mume wangu. Lakini ukiongea naye vibaya, tangu siku hiyo anatafuta talaka, kwa sababu hajaona mafuta ya kupewa ile roho ya wepesi. Unaona? Kwa hivyo kuna vazi na sifa, ukumbuke ni vazi. Sifa ni vazi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyomsifu mtu amevaa vizuri kwamba umependeza, sifa nalo linakuwa ni vazi. Na ndio maana huwa linatumika kuondoa roho nzito, ile roho nzito ya kutokuomba, kuchoka. Ukishika tu Biblia unasikia unasinzia. Hata wakati mwingine hauisomi. Unaweza kumbuka ni lini umesoma Biblia mwisho, unakuta hauisomi. Au ukitaka kusikia neno la Mungu unasikia kama sijui nifanye nini. Inakuwa roho nzito.
Wakati mwingine unataka kuombea kitu, umeona kabisa umeota ndoto mbaya. Sio, unanielewa kweli? Bwana asifiwe. Haujawahi kuota ndoto mbaya alafu hata uombi bado. Yaani unasikia kabisa hapa nimeota vibaya, lakini bado huombi. Kinachokusumbua ni nini? Hii ni roho nzito. Fungua bufa au weka mazingira ya kusikiza nyimbo za sifa tu, namna ya kumtukuza Mungu. Hiyo hali huwa inayeyuka yenyewe. Baadaye unakuta unaweza ukaomba. Anasema wape roho sifa, roho ya sifa watu ambao wamelemewa, burdened, wamebeba mizigo. Watu kibeba mizigo wapewe roho ya nini? Ya sifa. Anasema and failing spirit. Roho ya kukata tamaa na kufeli. Kuna wakati watu wanakuwa na roho ya, kumbuka hizi ni roho. Roho ya uzito ipo, kuna roho ya mizigo na kuna roho ya kufeli, kuchoka, kukata tamaa, kugeuka nyuma kama mke wa Lutu. Sawa eh? Unaelewa sio? Hii ni roho ya kufeli. Narudi kwenye vitenge tuliacha kwa Sodoma na Gomora. Hii pia ipo. Kwa hivyo anasema that they may be called oaks of righteousness. Hawa watu wakisha ondolewa roho ya uzito, roho ya mizigo, roho ya kufeli au kukata tamaa na kuchoka, watu hawa watapewa roho ya haki. Sawa sawa. Nasema lofty and strong and magnificent, distinguished for uprightness, justice and right standing with God. Hiyo roho inafanya wawe watu wa aina gani? Wawe watu ambao ni wana nguvu, wawe watu ambao wanaweza kuonekana kweli wana nguvu, wanaweza kuwa ni watu wa kutofautishwa katika habari ya kunyofu. Unanisikia vizuri? Unaweza sikia? Ninaposema kuna watu wanaweza kutofautishwa kwa habari ya unyofu, kuna mabikira wengi duniani na pia kuna matowashi, watu ambao hawajagusa wanawake wala wanaume. Unasikiza vizuri sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini katika wale wanasema kwamba ni vijana ambao hawajagusa, hawajalala na wanawake katika mwili. Unanielewa vizuri? Ni watu ambao wameshawatamani wanawake sana, wanasubiri tu siku ya kutenda dhambi. Hawa sio mabikira kama wale wengine ambao wamejitunza katika hilo hawajalifanya, lakini hawawazi habari ya wanawake. Vivyo ni viwango tofauti vya unyofu. Nani amenielewa? Bwana asifiwe. Kuna mabinti ambao hawajalala na wanaume katika mwili, lakini wameshikwa shikwa. Sawa? Na kuna wale ambao wamelala na wanaume, hawajalala na wanaume na wameshikwa shikwa. Wote hawa wana viwango tofauti vya unyoofu. Kwa hivyo ukiona hata Mariam, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa hajashikwa shikwa na Yusufu. Sawa eh? Ili tugusane tutamalizia upande wa pili. Hakuwa ameiona hiyo Mariam. Na ndio maana alichaguliwa kumbeba Yesu. Kwa hivyo ujue kuna viwango vya unyofu. Sawa sawa? Kuna watu wameokoka lakini wanaangalia movie na kuna wengine hawaangalii movie. Huwezi kuwalinganisha watu wanaoangalia movie na wasioangalia movie. Vitu viwili tofauti. Kwa hivyo anasema mafuta yapo ya kufanya mtu awe mnyofu kuliko wengine. Na ndio maana ukisoma Biblia wanasema kuna mahali anasema katika Ezekieli na Isaya pia nafikiri anazungumzia jambo hilo. Anasema nikienda katika mji nikamkuta Nuhu, nikamkuta Ayubu, nikamkuta Daniel, sitaangamiza huo mji. Unajua kwa nini alisema hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Umeshasoma ya maandiko? Watu hao watatu kwa nini walitajwa? Angalia maisha ya Daniel, mtu ambaye alinyooka kweli kuliko wengine. Alafu Ayubu unasikia katika kizazi chake alikuwa mtu aliyenyooka, sawa? Sasa ukiangalia hizo sample ni watu waliokuwa wenye haki na wengine walikuwa wenye haki pia. Lakini namna walivyokuwa wamenyooka, yani ilikuwa ni tofauti na wengine. Na ndio maana anasema kwamba nikiwakuta kwenye mji na nataka kuangamiza mji, sitauangamiza kwa sababu ya watu hawa watatu. Sasa nini maana yake? Mungu anaweza kumpaka mtu mafuta ya Roho Mtakatifu akawa mnyofu kuliko wengine. Alafu anasema akawa mwenye haki kuliko wengine. Alafu anasema akawa ni mtu aliyesimama na Mungu kuliko wengine. Kuna watu wanakuja kanisani hawana haja na Mungu, hawana, lakini wamo kanisani na wanaenda mbinguni pia wanasema hivyo hivyo. Lakini kuna watu wanamaanisha na Mungu mpaka unasema bidii ingekuwa hivi wote tungeenda wote mbinguni leo. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri ni yeye, hii ni roho inafanya kazi. Amepewa roho ya kusimama sawa na Mungu. Na jambo likitokea baya anasema hapana, sasa hivi kanisa haliko vizuri. I say tuombe tu tuingie kwenye rehema. Kwa nini unapiga kelele hivyo? So nyamaze. Mimi nasikia moyoni sio yeye, roho inagoma kwamba hii kwaya haiko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii kikundi cha kuabudu kimeshavamiwa, kuna wanawake mwanazidi. Anasikia vibaya tu na unamuuliza umejuaje? Hata mimi sijaota ila tu nasikia mambo sio mazuri. Hata sio unasikia wanavyoimba hawa watu siku hizi. Hawanaimbaje? Kwani Mungu anashuka kwenye ibada? Anakuwa mkali kweli, lakini sio yeye. Kuna roho imegoma, hii roho ya kunyooka. Mnielewa kweli? Kwa hivyo watu wanaweza kunyooka, si wao, ni roho njema, roho ya kunyofu kuliko wengine imekaa juu yao. Walipokea Roho Mtakatifu wakamtunza, Na inafika mahali ambapo wamehitimu darasa la utakaso. Unajua kuna kuhitimu darasa la utakaso, kuna kuhitimu darasa la utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasema hivi, kuna mahali anasema kwamba nimefanya agano na macho yangu, sitamwangalia mwanamke kwa kumtamani. Umesikia hiyo? Haujaelewa nimesema nini? Haujasikia vizuri. Narudia. Ayubu anaongea anasema nimefanya agano na macho yangu. Ewa, umeshaisikia hiyo? Nimefanya agano na sio na Mungu. Unaweza kufanya agano na viungo vyako. Mimi sitalala na mwanaume mwanamke sijaolewa. Finished. Ni agano la viungo vyangu. Ulifanya agano na Mungu hivi? Hilo sio la Mungu, ni wewe. Mimi sitalala na mwanaume sijaolewa. Nimekataa. Nimefanya agano na mwili wangu. Ayubu anasema nimefanya agano na macho yangu haya. Sitamwangalia mwanamke kwa kutamani, hata aje amevaa vipi. Fikiria hilo. Hilo ni agano la mtu na macho yake, sio na Mungu. Hivyo kuna agano na Mungu na agano na mtu mwenyewe. Hapa anasema sitamwangalia mwanamke kwa kumtamani. Alafu anasimama kwenye njia ya Bwana. Haya naye yanaitwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Vitu kama hivi havitokei kwa sababu mtu anaongea tu. Kuna kitu kinafanya aongee vile. Nguvu za Mungu zi juu yake. Anasema and they shall build the ancient ruins. Kuna kabla ya hapo anasema and the planting of the Lord that he may be glorified. Right? Mafuta yanaweza kuwepo juu ya mtu awe anapanda vitu vya kimungu na Bwana anatukuzwa. Akipanda kitu cha kimungu kinakuwa ni huduma, alafu Bwana anatukuzwa. Kanisa fulani lilianzishwa Sengerema. Ile ilipo wapi? Tarime kuna kanisa. Huyu mtumishi wa Mungu aliinua watu ana kanisa kule. Hii inaitwa kupandwa kwa Bwana, alafu na Bwana atatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja askofu akaniambia tunafurahi kuna tawi Tarime. Tunafurahi. Japo hautupi mengi, lakini kwa nini? Kuna matunda yamezaliwa. Kazi ya Mungu inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. And they shall build the ancient ruins. Na watajenga magofu ya kale. Unajua kuna mahali unaweza kuta kanisa nyinyi hamjaenda hamjatembea wakati mwingine. Mimi nimeenda kwenye makanisa mpaka unakuta unauliza hii ni ibada huwa mnashiriki kabisa. Unakuta hakuna kitu cha kimungu. Yaani unafikiri ni gizani. Hakuna nguvu za Mungu, hakuna uwezo wa Mungu, hakuna chochote. Na inatakiwa uhubiri, uombe, watu waelewe somo mpaka Mungu aje awasaidie watoke kwenye hali hii. Ukishafanya hivyo unaitwa kurejesha magofu. Kuna watu ibada ya Mungu aliondoka, maisha yao Mungu aliondoka, usichana wao Mungu aliondoka, ujana wao Mungu aliondoka, uzee wao ndio Mungu kahama kabisa. Inabidi uongee naye kwa mafuta ulio nayo, Mungu arudi maishani mwake. Hii inaitwa magofu. Umenielewa kweli? Unaweza sifiwe. Kuna wadada tu wamefika watu wakubwa hawana Mungu. Wanaanza tu kuolewa, hawana Mungu kabisa. Sasa hawa kuolewa ni kuzuri na kuoa ni kuzuri. Lakini sasa mbona Mungu hayupo? Mpaka uanze story ya Mungu, habari ya Mungu, mpaka afikishiwe mahali aelewe nahitaji, namhitaji Mungu kwenye maisha yangu, na apokee Mungu. Hayo ni magofu umeyarejesha. Sasa kuna mafuta ya aina hiyo. Sio kila mafuta. Mafuta ya Roho Mtakatifu yamegawanyika sana. Yaani mambo yake ni mengi. Niseme mambo ya Roho Mtakatifu ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mengi kiwango cha kwamba kama ungekamilika wewe peke yako kwenye nguvu za Roho Mtakatifu, wewe tu peke yako, unaweza ukapasuka kwa sababu ni mengi. Yaani Mungu ana mambo mengi. Fikiria watu wamekuwa magofu. Sasa and they shall raise up the former desolations. Kuna ukiwa, anasema ukiwa uliokuwepo zamani, ukiwa watu wamekuwa ukiwa, wamevurugwa. Nimepewa hapo mfano, nikupe mfano. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliokufa kwenye Agano la Kale wote walienda wapi? Walikuwa wanakwenda kuzimu. Sawa sawa. Agano la Kale wote waliokufa walienda wapi? Umenielewa vizuri? Na tunakuja tukupewa mfano wa Ibrahimu baada ya Agano Jipya kuwepo. Ndio tukasikia Ibrahimu alikuwa mahali pazuri. Umenielewa vizuri? Sio mahali pema peponi, unielewe vizuri sana. Haleluya. Lakini hapo panaposema Ibrahimu alikuwa na Lazaro akalala kifuani mwake, imevuka, sio Agano la Kale, ni Agano Jipya. Ina maana paradiso ilikuwa imetengenezwa. Na hii paradise ni mangojeo ya mbinguni. Sasa paradiso alipokuwa amekaa Ibrahimu, alafu Lazaro akakaa kifuani mwake, kalala kifuani mwake, ilikuwa ni mahali ambapo ametengenezwa baada ya Yesu kuja na agano la rehema. Na mnakumbuka wakati wa kusulubishwa kwake, kuna wakati ulitokea akashuka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Alishuka kuzimu ili avushe kamba, na wale watu walikuwa ukiwa. Hiyo ni ukiwa wa zamani. Wote walikuwa wanajua sheria na Torati na wakasikia ahadi ya Yesu, ila hawakuwa wamemuona. Na wakafa hawajawahi kumuona kwa macho. Kwa hivyo wakazikwa na roho zikashuka kule. Ilibidi Yesu aje awaambie ndio mimi. Umeelewa sasa?
Kama amesema ndio mimi, walisema tuko hapa tunaenda na wewe. Na ndio maana wanasema kwenye maandiko mengine kwamba watakatifu walionekana wanatembea Yerusalemu, ila hawakuingia nyumba yote wakaishi. Maana yake walihamia wapi? Ina maana walienda paradiso. Kwa lugha rahisi, aliwatoa katika hali ya ukiwa. Walikuwa wameshaachiwa huko kwenye giza hilo, kwenye mahali ambapo wafu wote walikuwa wanadumbukia, lakini sasa wakatolewa pale. Kwa hivyo katika maisha haya pia kuna maeneo ambayo yamekuwa ukiwa, makanisa yamekuwa ukiwa, maisha ya watu yamekuwa ukiwa, ndoa za watu, mifumo ya imani imekuwa ukiwa. Kuna mambo mengi mno, na unaweza ukafika mahali mpaka ukafikiri kwamba Mungu anakosa, sijui nisemeje, amekosa kiasi, anaruhusu watu waharibike kiasi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wamekuwa ukiwa, kama hawa vijana walikuwa wanasema wanafundishana ushoga, watu wanane, sawa sawa. Wanafundishana kwa nini? Nchi imekuwa ukiwa. Sawa? Unanielewa vizuri? Uongozi juu, Mungu hayupo. Sasa kila kitu kinaenda kinavyoenda. Na sasa hivi kila kitu kitangazo kibaya kimekaa kimya. Kwa nini kimekaa kimya? Kwa sababu ule uovu umezidi kiwango cha kwamba hata ukitangazwa hakuna msaada, kwa sababu nani aliitia jina la Bwana? Unanielewa vizuri? Haleluya. Soma Biblia vizuri, kuna viongozi walikataa mambo hata kama hawajaokoka, si ndio? Wakasema yasiwepo katika nchi na hayakuwepo kwa sababu wamepewa madhamana na Mungu. Na kuna wengine waliruhusu maovu yakaingia na Mungu akawaua. Si Mungu alitaka kumuua Ahab. Kwa nini? Alioa mwanamke Jezebel, akaleta uchawi katika Israeli. Mungu akasema Elia mwambie nitamuua. Na alipotaka kuuawa Ahab akanyenyekea. Kwa nini? Yeye ndiye aliingiza uovu. Haujanielewa vizuri. Unaweza sifiwe. Unakuta dhambi sio za wananchi, ni za kiongozi aliye juu. Na ameingiza vitu vibaya na hajavitoa. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hivyo unaona anasema kwamba akamwambia kwamba nitakuua. Ahabu akanyenyekea, kalala kwenye majivu. Mungu akamwambia Elia, nenda umwambie sitamuua, lakini dhambi hii nitaipeleka kwenye uzao fulani wa familia yao na watapigwa. Wewe nimekuondolea maana umetubu na kulia, lakini wale sita, yani hii haitoki. Mmekosea, mmeingiza uchawi katika nchi, nitapiga. Lakini sio leo, nitaahirisha wewe ufe kwanza uondoke. Kwa hivyo haya yanatokea nini? Kwa sababu kiongozi ndiye ameingiza uovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema they shall raise up the former, ndio anasema zungumzia ukiwa, and renew the ruined cities. Kuna miji iliyoharibiwa. Yaani ukifika unaambiwa hizi nyumba ujenge upya. Nazungumzia kiroho sasa, unisikilize vizuri. Sawa? Unaambiwa haya makanisa yafufue kiroho. Usicheze kufufua kanisa kiroho, nenda ufufue wafu tu. Au uende makaburini. Lakini kanisa limeharibika kiroho, likafutwa kwenye ramani ya mambo ya Mungu wa kweli. Watu wakaanza kuabudu dini. Ukaambiwa nenda hapa, hata ukipewa wiki moja unatamani upewe miezi 6. Mimi nakwambia kwa sababu nimefanya kazi ya urejesho, toba na urejesho katika makanisa yaliyo mengi, nimezunguka sana. Nimetembea nikihubiri ujumbe wa toba na urejesho kwa kanisa la Mungu. Nakwambia unakwenda mahali kwingine unakuta watu hawaombi, watu hawawezi kutoa sauti wakasema kwa jina la Yesu, watu hawatoi sadaka, hawafanyi chochote, waishakaa walivyo na wamejaa kanisa zima. Au usikii mtu akiomba. Ukisikia tu kana mchungaji anakuambia hawa watu mpaka wachawi wako hapa, tunashinda tunawatoaje humu? Anajua kabisa hawa ni wachawi na ni kanisa la Mungu. Anakuambia mtumishi, sijui na watoaje humu, maana hata mimi nilishajaribu kuomba usiku mimi na nikalia hata siombi. Yaani mpaka pastor anasema hivyo hivyo na yeye. Ukiona hivi uelewe kwamba hapana, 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 kuna shida. Huu ni mji ulio haribiwa. Bwana asifiwe. Anasema and the devastations of many generations. Nabii mmoja akaenda nchi ya is it Brazil? Alienda Brazil. Anasema akafika kule akakuta miungu inaabudiwa. Of course mmeshaona mtandaoni, wale ambao mnaangalia mtandaoni, miungu imeabudiwa, imechongwa, masanamu makubwa yanakuwa yanapitishwa. Anasema wakiwa katika hali hiyo, akawa anafuatilia wachungaji kuongea nao. Anapoongea na wachungaji, wachungaji wanamwambia sisi hata hatuwezi kufanya chochote hapa, maana huwa tunanyongwa usiku mkucha na haya mapepo. Unanielewa? Yaani maombi yetu hayawezi, upako wetu hauwezi. Anasema alipolala kwenye ule mji, alipigana na ufalme wa giza asubuhi, alipo usiku kucha mpaka asubuhi, ndipo alipariza, akaomba, akaenda akafanya mkutano, na baada ya mkutano akatangaza hukumu. Mungu akapiga ile miungu, ndio mji ukaanza kuokolewa. Fikiria unatakiwa utume kufanya hivyo. Hayo ni mafuta. Ukisikia mtu ametuma kwenda kufanya toba na urejesho, usicheze na huyo mtu. Kuna kitu kimekaa juu yake sio cha kawaida. Unaweza sifiwe. Mafuta ya kurejesha watu yanatokana na Mungu mwenyewe. Hatujitengenezei mazingira na mambo yetu. Hapana. Anasema aliens shall stand ready and feed your flocks. Wageni watakuja kulisha makundi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hayo ni mafuta. Hii unasikia mtu anasema Mungu alituma watu waje kunisaidia, walisaidie kanisa, wafanye nini? Sizungumzii wale wanakuja kufanya uhuni ili waingize watu kwenye ufalme wa giza. Kuna watu sahihi tu Mungu anawaambia nani mkamsaidie mtumishi wa Mungu mahali fulani. Haya ni mafuta. Ukitunza mafuta ya Roho Mtakatifu, niseme ukweli kwamba huduma yako haitabaki ukiwa siku zote. Amen. Kuna wakati Mungu atatuma wageni waje kulisha makundi yako ya kiroho, ni makundi ya Bwana, watakuja kuyalisha. Anasema and foreigners shall be your plowmen. Na wanasema wageni watakuwa ndio walimaji wako. Maana kama ni plowmen, wale wanaolima na ng'ombe, anasema na walishaji wa mizabibu. Maana yake watakwenda kulima wapate mazao na watengeneze mizabibu ilete matunda. Kwa hivyo unaona wageni wanaweza kuwa ni matunda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana tunapofanya huduma hatuzingatii kwamba watu wa kanisa hili ndio watafanya kile kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Umeelewa kweli? Bwana asifiwe. Nafikiri umeshaona yetu mahali hapa. Sawa sawa. Hatuzingatii kwamba ninyi ndio mtafanya kile kitu kilichoko hapa. Tuna watu wengi duniani na Mungu amesema hata wageni watafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hao wageni Mungu akiwaandaa kweli kwa mafuta ya Roho Mtakatifu wanafanya kazi kuliko wenyeji. Na wanaweza kuja kulima miti ya mizabibu ambayo imeshaota magugu. Umenisikilize vizuri hapo. Kanisa lilishaota magugu kiroho. Na wageni ndio wanakuja kulitengeneza kwa sababu mafuta ndio yanafanya kazi hizo. Amen. Ukiuliza watu waliomo ndani wamekaa, tunasema tunaenda mbinguni. Na magugu hawayaoni, na uchafu hauoni, na uharibifu hauoni. Wageni wanakuja kusema, "Ai sei, hebu tufagie nyumba." Na kweli inafagiliwa inakuwa salama. Alafu wenyeji wanaanza kusema, kumbe ilikuwa chafu. Bwana asifiwe. Hivi kumbe kanisa lilikuwa limeharibika hivi? Kwani mlikuwa hamjui limeharibika? Wageni wanafanya kazi yao, ni mafuta pia. But you shall be called the priests of the Lord. Mtaitwa makuhani wa nani? Wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kizazi cha leo hatuiti makuhani, tunaita watumishi wa Mungu aliye hai. Wapakwa mafuta wa nani? Wa Bwana. Sio wa Mungu, wapakwa mafuta wa Bwana. Sasa hivi hatuiti makuhani wa Bwana. Usisimame madhabahuni ukasema karibuni makuhani wa Bwana. Sasa hivi hakuna kizazi cha makuhani wa Bwana. Tuna kizazi cha watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta. Wapakwa mafuta wa nani? Wa Bwana. Watumishi wa Mungu aliye hai. Sawa sawa. Haleluya. Hapo kwenye Ufunuo inasema ukuhani wa kifalme. Sawa sawa. People will speak of you as the ministers of our God. Watu watawazungumzia ninyi kama makuhani wa Bwana. Naomba mnisikilize vizuri hapa. Haleluya. Siku najua siku hizi ili watu wajue wewe ni mtumishi unawaambia. Si ndio? Na unawapa paka na mifano na wakemea kuwakemea na kuwatolea unabii na mambo mengi. Lakini ukweli anaposema kwamba watu watawaneneni kama watumishi wa Bwana Mungu, ina maana watu hawa watawasema ninyi bila ninyi kuwaambia. Kwa nini? Wataona kwa macho, watasikia kishindo cha huduma na kazi ya Mungu, watawaita ninyi watumishi wa Mungu aliye juu. And the glory. Umeisikia hiyo? Watawaita watu, watawaita ninyi, hamtawaambia ninyi ni watumishi wa Mungu. Sawa? Ni kama unapita mara unasema karibu sana mtumishi wa Mungu. Mlijulia wapi? Sisi tunajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa hii inakuwa ni nyingine. Sawa? Lakini kuna mahali nilienda nikaambiwa, nikawa nazungumzia kuhusu wachungaji akisema, ile mchungaji maasherati. Haya haya. Unaona hiyo? Watu wanasema wewe mchungaji maasherati. Fikiria hiyo naye ni jina kwa watu na ni watumishi. Lakini kuna wengine watu wanasema, hao watumishi wa Mungu wazuri. Kweli wanamtumikia Mungu. Kuna vitu viwili na huwaambii. Kuna mtu mmoja aliandika kwenye Facebook, nimependa huduma yenu, mko wapi? Yuko Nairobi, Kenya. Haleluya, sifiwe. Fikiria ungesema uko Nairobi. Gari amekuja. Muumini namba 1. Lakini kwa sababu haupo pale, uko nchi nyingine. Haya. Sisi tuko Tanzania. I see. Basi. Lakini nimependa huduma yenu. Kwa nini ameipenda? Hajakaa nasi, ameangalia tu mtandaoni na roho ya Mungu ikamwambia, kuna kitu kizuri hapa. Bwana asifiwe. Umeelewa hiyo? Kwa hivyo Bwana atafanya watu wawaite. Hii swali la kuambia watu mpaka unaandika, siku hizi wanaweka mpaka beji, pastor, apostle. Hujaona hiyo?
Unaweza sikia? Unaandika kwenye mgongo apostle inashuka chini, apostle inashuka chini. Kama Agano la Kale. Unaandika kwenye mguu apostle, unaandika kwenye mguu apostle, unavaa kiatu kimeandika apostle. Unaandika mpaka wanachora siku hizi apostle. Kofia imeandikwa apostle. Unaweza sikia? Sasa hiyo tulishapita huko. You shall eat the wealth of the nations. Hapa sasa usikilize, utakula utajiri wa mataifa. Hii tabia ya watumishi wa Mungu kuombaomba chakula, kuombaomba pesa, kuombaomba nini? Ni kitu ambacho Mungu asaidie tukae na mafuta na watu wakae na mafuta kifike mwisho. Kwa sababu inatakiwa ifike mahali mpaka uanze kula utajiri wa mataifa. Watu wanakaa wanasema leo napeleka bandari ya unga kwa mtumishi. Na wanafika, hii hapa mtumishi, Mungu akubariki. Nilikuwa ni mjini, Mungu akaniambia nilete unga, nimeleta huu hapa. Unakuta ni inaitwa dozen ya unga wa ngano. Unaonaje? Hii ni unajua utunze mafuta. Unanielewa vizuri? Na unaona kadri unavyokaa kwenye huduma utaanza kugundua kuna watu wanakuhudumia. Hata kama hukuwahubiri. Haujanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa utajiri wa nini? Wa mataifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tulipo leo sasa tunaona kuna kitu kinafanyika. Haleluya. Hizi ardhi ziko hapa tumezilima. Sawa? Wakati siku za nyuma tulikuwa hatuwezi kuzilima. Nini maana yake? Utajiri wa mataifa umeanza kuja pole pole. Umeelewa vizuri? Ardhi ni utajiri. Utajiri wa mataifa umeanza kuja. Angalia tumeweka bendera kutoka mpaka huku. Utajiri wa mataifa unakuja. Na huo utajiri wa mataifa ni upako watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wametamani wapate hivi vitu hawawezi kuvipata kwa sababu sio kipande chao niseme. Lakini anasema mtakula utajiri wa mataifa. Mbona hamjaamini ninaposema? Mtakula utajiri wa nini? Kwa maana hamtakuwa kama utajiri wa mataifa unakuja, mnakuwa ombaomba.
Hapana.
Mnakuwa watu wa kukopeshwa. Mnakuwa watu wa kuzunguka na kuombaomba vihela na kuombaomba chakula na ugali. No, Mungu analeta watu kutoka mbali, wanawaleteni utajiri wao.
Amen.
Shika hizo dola nenda ubadilishe upate hela ya Tanzania. Unashangaa. Bwana ameniambia nikiwa mjini kwamba nilikuwa naenda mjini, nikaambiwa kuna kanisa Usagara. Ukiona hicho kitu ujue umemtunza Roho Mtakatifu. Na nikwambia kwenye maisha ya mtu huwa inakuja inafika mahali ambapo ufadhili ni direct.
Amen.
Ufadhili ni wa moja kwa moja kwa sababu mafuta yamefikia kiwango ambacho lazima utajiri wa mataifa uliwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu akiongea na wewe tu akimaliza anasema hili kanisa mnatakiwa mjenge lini? Ukishasikia hivyo ujue huyo ni Mungu tena. Amekuja mpya kabisa, mpya mpya. Mtaka mjenge lini? Siku mnaweka msingi mniambie. Mimi nitaleta tofali mawe yote na simenti nitanunua na mchanga. Mnamwambia mchanga tukishakusanya, mimi nitanunua, mimi Bwana ameniambia ninunue hivyo vitu. Sitaki kupunguza sehemu ya Bwana. Hii inaitwa utajiri wa mataifa. Mungu mwambie atoe abarikiwe. Hii sio injili ya toa ubarikiwe, toa ufanye nini. Watu wanaanza kufanya kwa sababu mafuta yamewaamuru walikokuwa. Utajiri wa mataifa. Na mafuta haya yanakuwa ya nani? Juu ya wewe, sio ya wale watu, juu ya kwako wewe. Sasa mafuta haya ndiyo yanaamuru vile vitu vifanyike. Anasema, and the glory once that of your captors shall be yours. Unasikia vizuri? Unasikia vizuri? Utukufu uliokuwa kwa watu ambao walijaribu kukuteka, kukuharibia njia, kukuharibia huduma na kufanya usionekane mtu mzuri, utukufu huo utakuwa wa kwako. Maana anawanyang'anya. Nisikilize vizuri. Unaweza sikia? Mungu anaweza kufanya watu ukiwa alafu akakuinua wewe. Yaani akawanyang'anya vile vitu, fahari ile ikaletwa kwako. Ni kwa sababu ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Tunza mafuta ya Roho Mtakatifu. Anasema instead of your former shame you shall have a twofold recompense. Badala ya aibu, sawa, mliokuwa nayo hapo awali. Si unajua kuna wakati wa aibu. Bwana asifiwe. Kuna wakati unahisi kama usiambie watu umeokoka. Nasikia aibu maana mambo hayaendi. Kushoto kulia, kila kitu kimeharibika. Anasema kwa sababu hiyo ile aibu yenu anasema atawapa mara mbili sasa. Ndio nasema double double wanaimba siku hizi. Double double. Everything is double double. Kila kitu mara mbili. Huwa wanaimba lakini hawajawahi kuona watu walio wengi. Unaposema aibu ilikuwa hivi, unaweza sifiwe. Sasa Mungu anakupa mara ngapi? Mara mbili. Amen. Instead of dishonor and reproach, anasema badala ya kutokuheshimika na kudharauliwa, your people shall rejoice in their portion. Watu wako watafurahia katika sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaishi katika familia ambazo wakati mwingine hazitambui habari za kumtumikia Mungu, si ndio?
Wanasema huyu alishaamua kumtumikia Mungu, hana pesa, hana chochote, hana chochote, hana chochote, hana chochote huyo. Huyo mnaona alivyo, hakuna kinachoendelea. Hata huyu sijui mtasikiaje huyu, sijui mtaona mpaka mikono unaona imenyoshwa, mpaka tukilala unaiona hivi. Hey, jamani, huyu ananyoshea mpaka unaona ndoto kabisa hizi wananizomea. Anasema kuna muda unafika hawa watu watakuja kufurahia ndani yako wewe tu. Tunza mafuta, usiogope, usiache njia. Unajua ukiacha njia hivi vitu havitatokea. Utazikwa kama wao. Ila tu usipoiacha hiyo njia ukatunza haya mafuta, ipo siku watafurahia ndani yako. Amen. Bwana asifiwe. Nafikiri na mimi pia wanaanza kufurahia taratibu, hata kiroho na kimwili, sawa? Wanaanza kufurahia kwamba sawa, yes, amen. Kwa nini? Mafuta uyatunze. Kumbuka nimekaa kwenye wokovu miaka 22 na bado naendelea na safari na siachi, bado nina miaka karibia 60 na ngapi? Hesabu. Bwana Yesu asifiwe. 37 ukiongeza 60 na ngapi inakuwa 100. Mwana sasa, baba, unataka wewe mzee? Nimekwambia 37 ongeza ngapi? 63. Si ndio inakuja 100? Kwa hivyo 63 unaonaje? Nina miaka 63 mbele yangu. Akichelewa kuja Yesu, mimi nagonga karne. Na nikiwa mzima hivi natembea, sio kama nimejikunja na fimbo au naendesha kwenye gari. No, ninatembea kabisa kwa miguu yangu, naongea na ninahubiri Injili. Na ukinisalimia nguvu za Mungu zinashuka juu yako. Tuendelee. Unaweza sifiwe. Anasema kwa sababu anasema everlasting joy shall be yours. Furaha ya milele itakuwa yenu. Ukisikia furaha ya milele, maana mnapanguliwa kwenye habari ya jehanamu hampo. Ni nyinyi ni watu wa milele kama Bwana Yesu alivyo wa milele. Ukitunza mafuta ya Roho Mtakatifu utafika mahali hautawahi kusikia jehanamu wala kuzimu. Hii ni furaha ya milele. Sawa sawa. Anasema I the Lord love justice. Bwana anapenda haki. I hate robbery. Nachukia wizi na unyang'anyi. Wrong with violence. Anasema anachukia fujo or a burnt offering na sadaka za kuteketeza. Anasema and I will faithfully give them their recompense in truth. Nitakuwa uaminifu, nitawalipiza katika kweli, na I will make an everlasting covenant or league with them. Nitafanya agano la milele pamoja nao. Mungu aache, Bwana Yesu asifiwe. Mungu aache mambo yake sasa aje kufanya agano takatifu na wewe, agano la milele. Huyo ni Mungu mwema. Amen. Huyo ni Mungu mwema, anakuja kufanya agano takatifu na wewe. Anasema and their offspring shall be known among the nations and their descendants among the peoples. Hebu nisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haujawahi kusikia wanasema huyu mtoto wa tofauti, huyu fulani wa tofauti nini? Anasema hata watoto wenu, uzao wenu wa kiroho, uzao mpaka wa kimwili, watu watakuja kusema huo ni uzao wa fulani. Wangapi mnapenda mfike hapo? Bwana Yesu asifiwe. Wakuta mtoto wako ni gaidi kama wengine. Wakuta uzao wako magaidi kama wengine. Ha? Natakia anasema all their offspring shall be known. Hajasema, anasema and their offspring shall be known among the nations. Na uzao wenu utajulikana katika mataifa. And their descendants among the people. Na vizazi vyenu vitajulikana kwa anasema katika watu. Bwana Yesu asifiwe. Dr. Myles Munroe alifundisha kuhusu jina. Unaweza kuachia watoto jina na jina likawa linawapa kazi, wewe umeshafariki. Jesus Christ. Amen. Ukisema wewe mtoto wa nani? Uzao wenu unajulikana Tanzania. Nenda kwenye ofisi upewe kazi. Hata kiroho inaweza kutokea. Watu wanakupata huduma kwa sababu mimi nimeacha jina zuri. Nikisha jina baya, hautahubiri popote. Nikwambie ukweli. Sawa? Ukitokea wanasema wewe mtoto wa nani? Mtumishi wa nani? Ai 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 ai. Msimpe madhabahu. Kwa sababu kuna sumu uliiacha. Ila kama jina lako limekwenda vizuri, na watoto wako watapata sifa ile ile. Anasema all who see them in their prosperity, watakawaona katika mafanikio yao, will recognize and acknowledge that they are the people whom the Lord has blessed. Watakawaona katika mafanikio yao watasema hakika hawa ni watu ambao Mungu amewabariki. Ukitunza mafuta inafika mahali ambapo watu wataona uzao wenu. Sasa sio ninyi sasa. Unanielewa kweli? Wanasema hawa ni watu waliobarikiwa na Mungu. Hamjanielewa. Hii haihusikani na sadaka. Wewe umetunza mafuta, umekuwa nayo. Amen. Alafu imefika mahali Mungu anaamuru tu mambo haya yawe.
Watu wakiona uzao wako wanasema hawa ni watu waliobarikiwa. I will greatly rejoice in the Lord. My soul will exult in my God, for he has clothed me with the garments of salvation. Anasema nitafurahia katika Bwana, kwa nafsi yangu itamuinua Bwana au itajitukuza katika Bwana, kwa sababu amenivisha mavazi ya wokovu. Unaona Mungu anafungamisha Roho Mtakatifu na wokovu. Sawa? Siku ile nilizungumzia kudumu katika wokovu, si ndio? Leo nazungumzia Roho Mtakatifu na kumtunza, anakuja anaifungamisha na wokovu. Anasema he has covered me with the robe of righteousness. Amenifunga mkanda wa haki. Mtu aliyenyooka kwenye njia. Sawa? As a bridegroom decks himself with a garland, as a bride adorns herself with her jewels. Mungu anakupamba kama bi harusi. Hii ni habari ya mbinguni sasa. Amen. Mungu anaweza kupamba maisha yako ukawa kama bi harusi hapa duniani. Unapendeza. Bi harusi hupendeza, ndio? Unaweza kupendeza katika, sikiliza vizuri, unaweza kupendeza kiroho, unaweza kupendeza kiufahamu, unaweza kupendeza kiuchumi, unaweza kupendeza kifamilia, kijamii, kikoo, kitaifa, kimataifa. Yaani watu wanapenda tu. Ni kwa sababu umevalishwa vazi. Amen. Umepambwa na Bwana. Na ni kutunza vazi mpaka upambwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unatunza vazi mpaka unapendwa, unapambwa na Bwana. Anasema, for as surely as the earth brings forth its shoots, and as a garden causing what is sown in it to spring forth, so surely the Lord God will cause righteousness and justice and praise to spring forth before all the nations through the self-fulfilling power of his word. Anasema kama vile udongo au ardhi inavyotoa mimea, inavyozalisha mimea, na kama vile bustani inavyopandwa na kuzaa matunda. Sawa sawa. Anasema kama ndivyo hivyo Bwana atakavyosababisha haki na sifa kutoka mbele yake, mbele ya mataifa, kupitia neno lake ambalo lina nguvu ya kujitimiza lenyewe. Sikiliza, self-fulfilling power of his word. Neno la Mungu huwa linajitimiza lenyewe. Ukishaliishi na kulitumikia hilo neno na kulifanya liwe sehemu ya maisha yako, linaanza kujizalisha lenyewe, linajitimiza. Asikiliza vizuri, lina nguvu ya kujitimiza lenyewe. Hauliambii jitimize sasa. Lina nguvu ya kujitimiza lenyewe, linajitegemea kama Mungu ajitegemeavyo, kama Roho Mtakatifu anavyojitegemea, kama Baba anavyojitegemea, kama ufalme wa Mungu unavyojitegemea. Hautegemezwi na mtu. Ndivyo neno la Mungu linaweza kujitegemeza lenyewe. Ukilitafuna, ukaliishi, ukaliweka moyoni mwako, ukalifanya kuwa sehemu ya maisha yako, kama alimwambia Yoshua, utafanikiwa katika mambo yako yote, na litakuja kujitimiza bila kuliambia litimizwe. Ndio siri iliyopo katika neno la Mungu. Haleluya. Ukilishika vizuri, ukaliishi neno la Mungu, litajitimiza tu bila shaka, litajitimiza. Ema. Inagharimu muda tu na kusubiri. Inagharimu tu nyakati zinazostahili kufika. Neno la Mungu litajitimiza kwamba huyu ni mtumishi wangu, hii ni familia ya kwangu, hawa ni watoto wa kwangu, hii nyumba ni ya kwangu, hii ndoa ni ya kwangu. Mwimbaji mmoja anaitwa marehemu Angela akaimba kwamba nataka ndoa yangu ijengwe juu ya nini? Ya mwamba, juu ya mawe, juu ya Kristo, juu yako. Na hilo neno litajitimiza lenyewe. Halihitaji uanze kulibembeleza, ulifanyeje, sijui ulete ujanja humo ili lijitimize. Linajitimiza lenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Linajitimiza lenyewe. Halihitaji kusapotiwa au kuungwa mkono ili litimie. Simama katika Bwana, tunza mafuta ya Roho Mtakatifu. Yatunze. Hii sio swala la siku moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni swala la muda, swala la nyakati na majira. Kadiri unapoendelea na kutunza na kutunza, mafuta yatafanya kazi na mazao yataonekana, na hili neno litakuwa dhahiri, maana linajitimiza lenyewe. Mungu awabariki sana.